Barabara ya Buguruni kwa Mnyamani ambayo inatumika na wafanyabiashara tofauti tofauti na wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika usafiri. Lakini kama vile unavyoshuhudia mahali hapa, bado barabara hii ipo katika ujenzi ili iweze kumalizika na kuanza kutumika haraka iwezekanavyo. Twende tukazungumze na baadhi ya wafanyabiashara na wapita njia nao wakizungumzia kuhusiana na hii barabara, nini kinachowaathiri kwa kipindi hiki.
Naitwa Hussein Sadiki, mfanyabiashara Buguruni kwa Mnyamani.
Barabara hii inatengenezwa sasa hivi ya Buguruni kwa Mnyamani, na wewe ni mfanyabiashara kama vile tunavyoona hapa, ni kitu gani ambacho unaathirika kuharibika kwa barabara hii na utengenezaji sahihi wa hii barabara?
Sasa nimeathirika sababu usafiri sasa hivi hakuna na baadhi ya wateja wamepungua sababu barabara imekuwa mbovu. Tope basi ya abiria imepungua na biashara zetu kidogo zimeathirika sababu nyingi tufungia ndani.
Je, zoezi hili tokea lilipoanza, je, kuna hatua zozote kama nyie wafanyabiashara huku pembeni ambao mnafanya biashara katika eneo hili ambalo tayari mmekwisha kuwasilisha maombi yenu kwa serikali?
Mbunge na Waziri Jafo ndio walikuja hapa.
Na hii barabara je, inaenda kutanuliwa ili iweze kuwa pana kwa wafanyabiashara kama nyie, je, kuna zungumzo lolote kutoka serikalini labda?
Walituambia kwamba kuna baadhi ya frame zitavunjwa ili wapanue kama mita 6 hivi ili pana iweze kupita gari mbili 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 kwenda chini mbili kupandisha juu.
Changamoto ndo kama hivi zinavyoonekana kidogo, kazi inaendelea lakini haiendi kwa spidi na maji yanatuathiri kwa sababu mvua ikinyesha maji yanaingia mpaka kwenye majumba. Kazi inaendelea lakini bado tunaona inasuasua kidogo. Na changamoto zingine, mifereji bado haijazibwa vizuri, sehemu nyingine kuna mashimo.
Kero ya mfereji huu, yani toka ibarabara waanze kututengenezea, maji yanaingia ndani, mfereji huu umezibwa, maji yanatuingilia ndani, watu toka juzi hatulali. Mvua hizi maji mifereji inatusumbua. Kwa tunaomba tutengenezewe mfereji huu utanuliwe kidogo uwe mkubwa, afu watuzibie zibie vizuri maji yasiingie ndani.
Yetu hiyo, nchi yetu hiyo, minasemea hivi vituko mina pana Mungu sijawahi kuona, na mchanga nalamba waniite mshamba. Oh, minalonga bule, minasema bule, nina maneno na misemo kudu kudua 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 kudu kudu kudulie umande.
Sisi tunashukuru sana kwa sababu ilikuwa ni kero barabara hii, maji yalikuwa yanavuja, maji yanatoka ovyo. Kwa hiyo serikali kufanya hivi imesaidia jambo kubwa sana kutengeneza barabara.
Nataka kulonga ila nje nina hofu, kunyamaza nashindwa, mindani nina hamu we. Oh, minalonga bule, minasema bule, nina maneno na misemo kudu kudua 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 kudu.
Mimi naitwa Dr. Isaac Makundi, ni mganga mkuu wa kituo cha afya Buguruni. Nafikiri changamoto kubwa ambayo tunaizungumzia ni barabara. Nafikiri barabara yetu ya Buguruni mpaka Vingunguti nafikiri ina muda kidogo, ina changamoto, na changamoto ambayo tunaipata sisi kama watumishi au tunaotoa huduma katika kituo hiki cha afya Buguruni. Barabara hii imekuwa ikitumika na watu wengi wanaokuja kupata huduma za matibabu hospitali, na pia sisi tumekuwa tukiitumia kutoa referral kutoka sehemu moja, kutoka Buguruni kwenda Amana au kwenda Muhimbili. Lakini barabara nafikiri imekuwa changamoto kidogo, imekuwa ikikwamisha baadhi ya mambo, hata huduma zingine zimeonekana zikidorora kidogo. Kwa mfano kama huduma ya labor and delivery unaweza kukuta inapungua kwa sababu mama wale ambao walikuwa wanataka wajifungulie hapa, kwa sababu na mwingine katika huduma ya labor and delivery kuna kuwa na complications ambazo zinatokea hapo katikati ambayo inabidi tuwapelekee wengine ambao kuna zile resource ambazo zinapatikana kama hata sisi hatuna. Lakini sasa kutokana na changamoto hiyo wengine tunashindwa, kwa sababu ambulance na zenyewe sasa hivi kuna center moja ya ambulance ambayo tunaitumia kwa manispaa ya Ilala, na kuna control ambayo anazitumia kama coordinator kwa ajili ya tukipata mgonjwa wa referral tunapiga simu, ambulance inakuja. Sasa ambulance zinatawanyika, Ilala ni kubwa. Hii barabara nafikiri kulikuwa na changamoto kidogo, bomba nyingi za maji ya DAWASCO zilipasuka kwa kusababisha barabara ikachimbika mashimo, na nafikiri changamoto hii imeanza kutatuliwa. Juzi kati wiki iliyopita tulipata ugeni wa waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo alikuja akatembelea barabara hii pamoja na mkurugenzi na watumishi wengine wa manispaa wakaiangalia. Kwa hiyo kuanzia siku ile iko kwenye marekebisho kuanzia sasa, na DAWASCO wameshaanza kazi ya ujenzi, kurekebisha mabomba, kutoa yale ya zamani, kuweka mapya. Kwa hiyo kazi inavyoendelea mpaka ilipo sasa, tuko kwenye mchakato mzuri, na nafikiri hivi karibuni tutakuwa na barabara itapitika vizuri na shughuli zetu zitaendelea kama ilivyokuwa awali.
Yetu hiyo, nchi yetu hiyo, minasemea hivi vituko mina pana Mungu sijawahi kuona, na mchanga nalamba waniite mshamba. Oh, minalonga bule, ah, minasema bule, nina maneno na misemo kudu kudua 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 kudu.
Ni barabara ya Buguruni kwa Mnyamani inayounganisha Buguruni kutoka Vingunguti na kuelekea Tabata. Moja kati ya mipango ambayo ya Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni kuhakikisha miundombinu ya Tanzania ipo katika hali inayotakiwa na katika miundombinu bora zaidi. Nikiripoti kutoka Buguruni kwa Mnyamani, mimi ni Aaron Felix, Global TV.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.